Ladies and gentlemen, Senator wa Nairobi, Edwin Watenya Sifuna, is not in good term with his boss Raila Amolo Odinga. And why do you think he's doing that? In politics, we only go for interest and numbers. That is how politics works. If you don't have numbers, then you are nowhere to be seen. Edwin Sifuna ako na numbers na ako na power. Akiongea ako na followers. Being that Nairobi is the capital city of Kenya na imebeba watu wengi sana. Only 20% are capable to pay rent on time. The remaining 80 are struggling to pay their rent every month. Wale watu wana struggle kupay rent, wengine hata wanafungiwa nyumba, wanafanywa sijui nini, wanatolewa kwa nyumba na nguvu. Hawa ndio watu wako na kura mingi sana Nairobi. So being that the 80% of Nairobi residents are not in good term with Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto, that give Edwin Sifuna panic kuongea na William Ruto na Raila, hawezi akawaunga mkono kwa hii broad based government yao. Na in case Edwin Sifuna atajaribu kusikia matako ya William Ruto na Raila Amolo Odinga, then that will be his end of politics. According to me, Edwin Sifuna anafaa atengeneze tu path yake vile anaendelea, asisikize Raila. Nairobi is a metropolitan. It comprises of all tribes across the country. Akijaribu kusikia mtu mmoja, then atapoteza mingi sana. Number two, Edwin Watenya Sifuna amesha focus mbele, ameshaona na ni ukweli. Raila hana future saa hii. Usidanganywe kuna future Raila ako nayo saa hii. A human being akishafika 70 years, hizo zingine ni bonus. Hizo miaka za juu ni bonus. Ako kwa bonus yake saa hii. Wewe bado unamwendea kupangie. Which future Raila can plan right now as I speak? Hakuna. It's not an energetic. We need energetic leaders right now. So Edwin Sifuna ameona kwamba hata akosea Raila saa hii, Raila cannot do it, hawezi fanya yeye chochote. The same applies to Babu Owino. The path yenye alichukua, hajasikiza matako ya Raila ile alikuwa nayo ya kutoa Rigathi Gachagua. Babu Owino and Edwin Sifuna walisema kwamba removing Rigathi Gachagua haikukuwa kwa manifesto yao ya kufanyia watu wa Nairobi kazi. Number 3, Edwin Sifuna is not a local politics. Kuna politics ya nyumbani. For instance, Governor Gladys Wanga is a ODM chair sahi. Yeye anaweza chaguliwa na watu wake wa nyumbani kwa sababu huko ni ODM, Homa Bay ni wa ODM. That is right. But how can you relate Nairobi with a local county? It is more different. So the path yenye Edwin Sifuna alichukua is good. Awachane na story ya Raila, afanyie watu wa Nairobi kazi. Ikifika 2027, hata akinyimwa hiyo tiketi ya ODM bado ataendelea. Na ameshaambia Raila mara kadhaa kwamba joining William Ruto is dangerous to young leaders like Babu Owino and Edwin Sifuna and others. Nairobi always, tangu nianze kusikia Nairobi inakuwa kwa opposition. Last time is like William Ruto alikuwa kwa opposition. Walipita, Sakaja alipita. Ukiona Nakuru, Lee Kinyanjui alisikia matako ya Uhuru Kenyatta, si alibaki? Muliona alibaki. Edwin Sifuna asisikize matako ya William Ruto na Raila Amolo Odinga, I'm very sure ataendelea vizuri kabisa, vitu zake zitakuwa sambamba, na akiendelea kusikiza Raila mambo zake zitasambaratika. Finally, if William Ruto na Raila hawatafanya zile vitu Wakenya wanataka, hata 2027 itakuwa mbali sana kwa William Samoei Ruto. The way I'm seeing it, 2027 itakuwa mbali sana kwa sababu Raila himself ako very aware that hii serikali ya William Samoei Ruto ndio serikali chafu sana, amejiingiza kichwa, and it will be more difficult for him to prosper in politics. With those few remarks, thank you for watching my video.